Sasa mmeangalia muda wote, kwani ukifuminika kwa dakika moja utapungua nini? Haya, tuombe. Mama Mzungu, Mama Mzungu, Mama Mzungu, tunaomba kwa ajili ya chakula. Hebu acha kuongea, tuombe. Bro, mbona mnakuwa hivi jamani, mpaka mtu akuonyeshe mkono? Yaani dakika moja tu mpaka uchungulie nini kitabadilika. Tuombe. Mungu, tunakushukuru, asante. Tunaelekea kwenye meza ya chakula. Jehova, ninajua sio mimi tu, hata hawa wenzangu humu ndani, Mfalme, mioyo yao ilikuwa inalindima, inawaza ni muda gani tutaenda kwenye chakula. Baba, ninakuomba ubariki chakula tunachokiendea jioni hii ya leo. Ninajua Mungu unaelewa chakula hiki kina mchanganyiko wa aina nyingi, na kikawaida Mungu unajua hatujazoea usiku kulaga mavyakula yenye mchanganyiko mengi. Wengi wetu tumejizoea chakula kimoja na mboga moja, Baba, inatosha. Lakini mahali pale Mfalme kuna wali mweupe, kuna pilau, kuna makachumbari, nyama ya mchuzi, nyama ya kukaanga Jehova, kwa huko mwisho kuna pilipili ya kurostiwa. Baba, ninaomba ukawape ujasiri watu wako wakula hivyo vitu na visiwasumbue. Mfalme, wakawe na macho ya kutambua pilipili na rosti, wasije wakachanganya ikawasumbua. Asante Jehova kwa sababu tunapoenda kula chakula usiku wa leo, ninajua kuna mwingine hajawahi kuchanganya chakula cha mchanganyiko huu. Hivyo ninafunga roho ya kula kama unakomoa Mungu, wakale kama wanavyokulaga nyumbani kwao. Roho zozote za kutamani kubeba tunazifunga katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu tutakula kwa kawaida Mfalme, na kama kitabaki miwa mbali nitabeba. Tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amina. Kwa hiyo tunaenda kwenye chakula, tusikilizane vizuri. Tunaenda kwenye chakula, maharusi mtatangulia.